Serikali za Japani na Tanzania zimetiliana saini mikataba ya miradi sita itakayotekelezwa katika mikoa tofauti katika sekta mbalimbali ikiwemo maji, elimu, barabara na afya.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida ameitaja mikoa itakayotekelezwa miradi hiyo kuwa ni Dodoma katika kijiji cha Zuzu ambapo kitajengwa kisima kwa ajili ya kupunguza kero ya maji, uboreshaji wa miundombinu ya shule ya sekondari Kibacha wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ukarabati wa barabara ya kijiji cha Mkomatu wilaya Newala mkoani Mtwara, pamoja na ukarabati wa kituo cha afya cha Muhukuru wilayani Songea mkoani Ruvuma. Aidha, Balozi Yoshida ameitaja miradi mingine ambayo kwa pamoja inagharimu takriban shilingi bilioni 1.24 kuwa ni ujenzi wa wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu na ujenzi wa wodi mbili na maabara na ununuzi wa samani na vifaa tiba katika kituo cha afya cha Nyanzige wilayani Kakonko mkoani Kigoma.
Kibacha Secondary School, where about 900 students are enrolled, lacks basic infrastructure. This situation seriously has caused low academic performance both in daily classes and national exam. For this project, the government of Japan extended up to US $106,038 in order to equip the school with wire fences, student toilets, rainwater tanks, and electric wiring to classrooms.
Akizungumza mara baada ya kusainiwa kwa mikataba hiyo, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na vijana Anthony Mavunde, licha ya kushukuru kwa msaada huo, pia amewataka watendaji wote waliopokea misaada hiyo kuzitumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kwa hiyo ni vyema sana sisi ambao tumepewa dhamana hii, na naamini kabisa watendaji mko wengi sana hapa, lakini pia niwakumbushe, mnafahamu kabisa serikali ya awamu ya tano inajielekeza katika nini? Inajielekeza katika kumsaidia Mtanzania hasa mwenye hali ya chini kabisa, naye aone fahari ya kuwepo katika nchi yake. Sasa ninyi mmepewa dhamana hiyo ya kwenda kusimamia miradi hii, kuhakikisha kwamba ile lengo ambalo limekusudiwa linafikiwa.
Utasaidia sana kuboresha afya za wananchi katika halmashauri ya wilaya Songea na hasa katika vijiji vinavyozunguka kata ya Muhukuru, lakini pia kwa vile tuko mpakani.
Mradi huu utatusaidia sana katika kijiji cha Zuzu ambako unaenda kutekelezwa. Tuna shida ya maji pale, wananchi wanaopata maji ni asilimia 20 tu, na wanapata kwenye makorongo na maji sio salama. Kwa hiyo mradi huu utasaidia watu karibia 8,300.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.